Haleluya.
Amina.
Na tumeona Mungu akifungua watu kutoka kwenye mikandamizo ya zile nyota zilizokuwa zimeibiwa. Nyota nilikufundisha inaweza ikatumiwa na mtu yoyote. Anaweza akawa ni mtu wa karibu yako, anaweza akawa ni mtu mzazi wako, inawezekana akawa mtoto wako, inawezekana akawa baba yako, inawezekana akawa jirani yako, inawezekana akawa bosi wako. Kuna mtu ananielewa? Nadhani nilifungua watu wengi sana. Sana. Nilifungua watu wengi na nikawaambia hii haijaisha. Niliwaambia kwamba hii haijafanya nini? Haijaisha. Na niliwaambia kati ya vitu Mungu alivyonisemesha ni kati ya mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza na wa pili. Tutakuwa tunaendelea na ukombozi. Haleluya. Wewe usipokombolewa utakaa mateka. Isaya 42:22 anasema hawa ni watu walioibiwa na kutekwa na kufungwa na kuwekwa kwenye gereza, wote wamenaswa kwenye mashimo. Lakini ni nini? Majira haya ni majira ambayo watu wanachukua muda mwingi sana kwenda kwenye mambo ya ukawaida, mambo ya desturi, mambo ya mila, mambo ya asili. Lakini nikakwambia tulikuwa na semina asubuhi ile morning glory, tulikuwa tunafundisha kwamba lazima utoke kwenye miungu ya kumiliki miungu ya Nebukadneza ambayo sasa unaenda kuisujudia ili iweze kukupa uchumi. Haleluya. Tukawa na hayo maombi, lakini wakati wa kuendelea kuomba Mungu akanisemesha zaidi. Mungu akanena na mimi zaidi. Akasema hawa watu hawawezi kwenda umbali sana, hawawezi kwenda umbali sana kufuatana na kiwango chao cha kiroho ni kidogo. Kiwango chako cha kumjua Mungu kikiwa kidogo, hata yani nikitamka miracle hapa, nikitamka miracle, nikaachilia miracle, ile miracle haitakusaidia. Yale mafuta hayatakusaidia. Kwa nini yasikusaidie? Kwa sababu hauwezi kujua ni Mungu au ni miungu. Yaani utachukulia kawaida. Na kati ya vitu Mungu alivyonisemesha ni wapendwa kuwa na roho ya ukawaida. Ukiwa na roho ya ukawaida, Mungu hawezi kuweka kitu chochote. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akanisemesha kiwango cha kuvuka kwenda mlimani. Nilikuwa kwenye maombi, lakini nikawaambia ingieni na nyie kwenye maombi. Wangapi walileta ardhi? Ardhi zao wangapi ziko pale mbele? Yaani unanyosha hivi mkono ishara kwamba unajiamini. Wangapi ardhi zao ziko madhabahuni? Ni 1, 2, 3, 4. Ni watu wanne. Wengine hawakujua, walijua. Hamkujua. Nimekuta ardhi nyingi sana, sio ardhi nne. Ndoo imefika katikati. Kuna ardhi ziko hivi. Maana yake kuna watu sasa Mungu anataka kuwatoa na wale watu hao. Na niliwaambia leteni ardhi. Leo nilikuwa nifundishe somo kubwa sana, lakini nikiwa pale ninaomba, ninasikia kama moyo unaugua. Mungu akaniambia achana na hilo somo. Huwezi kuachilia kitu cha thamani kwa watu ambao hawana uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kilikuwa kinasema hivi, siri ya kumiliki udongo. Rudia tena. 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 Siri ya kumiliki udongo. Kuna siri kubwa katika ardhi au katika udongo. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa hilo ndo somo ambalo Mungu amenipea nikiwa kwenye maombi, nimefunga na mlilia Mungu. Lakini niliwaambia kaeni kwenye maombi. Wangapi walikaa kwenye maombi? Kama ulikaa kwenye maombi kwa uaminifu, nyanyua mkono. Wangapi walikaa kwenye maombi ya utakaso kwa ajili ya ardhi? Ni mtu mmoja. Ni mtu huyu mmoja kakaa kwenye maombi. Maana yake na yule pale na mchungaji ni watu watatu. Ni Musa na Haruni. Ngoja nikwambie, kitu chochote kinatawaliwa katika ulimwengu wa roho, kitu chochote kinatawaliwa na kitu kinaitwa utii. Ndio maana mchawi akipewa kazi ya kwamba kamloge mtu fulani, anatii masharti aliyopewa.
Apotezi muda, yuko radhi apoteze pesa, lakini sio kupoteza muda. Halo?
Amina.
Sasa tukaambiwa tukae kwenye maombi. Maana ya kukaa kwenye maombi, unajitakasa, unajiandaa ili Mungu anapokomboa ile ardhi yako, kwa sababu wewe ni ardhi. Tutaangalia huko baadaye, nitakupa tu kidogo, tunaenda kwenye somo lingine kabisa tofauti na hilo somo, sababu hata nikifundisha halitakusaidia. Na mtu ananielewa? Mungu anapenda utii. Ulimwengu wa roho umetawaliwa na utii. Ndio maana Adamu aliposhindwa kutii maagizo ya Mungu alitolewa kwenye nafasi. Utii ni zaidi ya fedha. Utii ni zaidi ya nini? Ya fedha. Kwa nini sasa hivi kanisa halina nguvu? Wapendwa wamelala, wapendwa ni wavivu, wapendwa wamekata tamaa, wapendwa wamechukulia mambo ya kiroho kana kwamba ni dini, ni kawaida. Ni vitu tofauti. Usiku wa leo wakati niko kwenye maombi nimelala hivi, nikaona mtu anakata roho. Na amekata roho kwa nini? Ameishiwa damu. Ameishiwa damu. Nikaona namwambia Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maana yake nimetoka katika ulimwengu wa roho, ninaita damu ya Yesu. Nini? Unatakiwa maombi ya kukujaza nguvu. Nguvu ndiyo zinakupa nini? Kukua kiroho. Chakula kinastahisha mwili, lakini maombi yananenepesha nini? Roho. Anasema japo tulikuwa tumevaa mwili, hatuishi kwa sababu ya mwili. Mwili una mambo yake na roho ina mambo yake. Kuna mtu anaelewa? Sasa wakati Jumapili ninawafungua, niliona kitu cha ajabu sana. Niliona kitu kikubwa sana. Mungu akaniambia piga hatua ya kwenda mlimani. Sasa niambie, umeenda kusugua goti kwa watu, halafu wale watu hawana habari. Yaani ni Musa ameenda kuomba, halafu hao wana wa Israeli hawana habari. Tena hawana habari kweli kweli. Wako wananungunika. Wanamwambia, wewe Musa, kwa nini umetutoa kwa Farao? Kwani kule ilikuwa mna makaburi? Kwani kule ilikuwa mna nyama? Mpaka wanakumbuka na matikiti maji na vitunguu saumu. Ni jinsi gani watu wamekata tamaa. Ni jinsi gani watu wametawaliwa na mambo ya kidunia, mambo ya ulimwengu huu. Hey. Ngoja nikwambie, Januari mpaka Januari unakulaga ugali, Januari mpaka Januari unakulaga wali, hautakaa ukakua kiroho. Natangaza kama nabii, hautakaa ukakua kiroho, utakaa vile, utakuwa katoto kachanga, na mapepo yatakaa yakakuachia. Yanajua siri, yanajua kanuni yako, yanajua protocol. Mapepo yanajua nini? Protocol. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo nikatangaza ya kwamba kuna maombi ya mkesha. Wangapi wamekesha Jumatano? Jumatano ni ibada ya mkesha. Wangapi wamekesha? 1, 2, 3, 4, 5. Utakuwa kiroho? Niambie. Niambie. Niliwaambia mama yenu mimi ni muombaji. Na kama ni muombaji nenda ukanisake kule katika ulimwengu wa roho. Mungu akanionyesha kuna watu wanaweza wakachukua jina la mtumishi wa Mungu wakapeleka kwenye miungu, wakasema angalia huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Wewe unaenda kwa waganga, wewe unaenda kwa manabii wa uongo kumpeleleza mchungaji. Nenda ukamsachi, muulize mchungaji, huyu ni wa kweli? Halo? Nenda kaulize. Nilikwambia mtoto wa nyoka ni nyoka. Lazima ujifunze kuomba. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na maombi na matamko na viapo. Kuna mtu anaelewa? Huwezi kukua kiwango jinsi unapomtafuta Mungu, huwezi kukua. Kiwango chako ambacho umefikia katika kumtafuta Mungu ndicho kiwango chako ambayo adui anaweza akakukwepa, akakuepa. Sema akakuepa. Shetani hawezi kukuepa kiwango ulichonacho kikiwa kidogo. Halo? Sasa Mungu akanambia kama hawa watu Jumatano hawapo, mafundisho ibada ya Jumatano, Ijumaa hawapo, mkesha hawapo, hawajafunga. Hey, ni ngumu sana kutoboa. Akasema hawa watu na kazi yao ni kuzima kanisa. Hey. Na kazi yao ni kulaza Kanisa limelala. Kanisa limefanya nini? Limelala. Ukitangaza maombi umetangaza vita. Ukitangaza maombi umetangaza vita. Watu wataanza kunungunika, watu wataanza kulia, watu wataanza kusema kwa nini tunaambiwa kufunga? Yesu alikufa pale msalabani akamaliza yote, bado wewe nikachangaa. Halo. Muulize jirani yako, kwa nini unanyonya mafuta ya mchungaji? Mkazie macho, mwangalie. Kwa nini unanyonya mafuta ya Musa? Kama amekwambia omba, kwa nini uombi? Uko upande wa pili. Mtu ukimwambia omba, haombi, maana yake kuna miungu yake anayoiomba. Danieli waliweka sheria, wakasema kwa Nebukadneza, hakuna atakayemwabudu Mungu mwingine, wataabudu miungu ya Nebukadneza. Danieli alikuwa anajitambua, alikuwa anamjua Mungu wa kweli, akasema ya kwamba hata kama wamenitungia sheria, mimi nitaomba.
Amina.
Aliomba kuomba?
Aliomba.
Aliomba. Wewe kinachokufanya usiombe ni nini? Tukitangaza maombi ya kanisa hatuonekani. Jamani, njoo tuombe. Nuhu alitengeneza safina. Alipomaliza kutengeneza safina, akamwambia Mungu, nimemaliza na hiyo kazi ulionipa. Mungu akamwambia nenda upige mbiu, waambie watu waingie kwenye safina. Nuhu akahangaika, anatafuta, jamani, njoo muingie safina, jamani, jamani. Watu wakagoma, watu wakakataa. Kilichotokea, akaenda kwa Mungu, Mungu, mbona nimemaliza kazi, watu hakuna? Mungu akasema hivi, hawajakukataa wewe.